Writing requirement that was against us, which was contrary to us, and he had taken it out of our way, having nailed it on the cross, having despised principalities, powers, he made a public spectacle, trampling over them. Akishafuta, sema kufuta yale na mimi tuliandikiwa.
Kufuta.
Haleluya!
Amen.
Mwambie mtu imefutwa, ile ilizuia nibarikiwe, ile ilizuia kipawa yangu ifanye kazi, sema imefutwa na imeondolewa.
Imefutwa. Imezuia. Ibarikiwe. Ile ilizuia. Imefutwa na imeondolewa.
Umeona, akafuta na akaichukua na akaiondoa na akaipigilia msalabani. Haleluya.
Amen.
Kiria giatumire kĩo gĩaku gĩtikarute wĩra nĩ kĩabutirwe, ũrĩa wandĩkĩirwe nĩ ngoma imefutwa.
Amen.
Ile umeandikiwa na wale wa shetani na mashetani imefutwa. Umeandikiwa utakuwa kwako, natangaza hii ni wiki ya kurudi kwako. Umeandikiwa utapata mtu, hii ni wiki ya upate mtu. Umeandikiwa usipate kazi, hii ni wiki upate kazi. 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 In Jesus name.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kutoka leo, ile nimeandikiwa na mashetani
Toka leo ile nimeandikiwa na mashetani imefutwa.
imefutwa. Sema we shetani, kile umeniandikia nimejua leo imefutwa na imerudishiwa mwenyewe.
Wewe shetani, kile umeniandikia nimejua leo imefutwa na imerudishwa mwenyewe.
Nyota yangu, kipawa yangu ni lazima iachiliwe.
Lazima iachiliwe.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Akaipigilia msalabani, haiko.
Amen.
Naona mtu akipata kazi mpya, naona mtu akipata visa, naona mtu akipata passport, naona mtu akinunua gari, naona mtu akinunua shamba, naona mtu akijenga nyumba, naona mtu akisupport kanisa akiwa na covenant na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na nikwambie, na hiyo nimesikia tu, wewe ukiwa na ahadi na Mungu huwezi kuisha. Umenielewa? Na kuna siku nilisema, nafikiri sana nilisema, watu wale wanataka Mungu atembee kwao, uwe na covenant na Mungu. Covenant kuwa nao na Mungu ni aje? Uwe na covenant na Mungu apart kutoka kutoa fungu na kutoa sadaka gani na gani, uwe na covenant. Mungu, nitasimama na kazi yako kila mwezi na sadaka hii, na hiyo hata utakuwa unaleta hapa, hiyo unaleta ofisi, maana kazi ya Mungu ni nyingi. Bwana asifiwe. Na wewe ukiwa na covenant na Mungu hautaisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikwambie ukweli wa mambo, nikwambie ukweli. Kama wewe utapata na hii kanisa, iwe ulinunua spika, iwe ulinunua kinanda, iwe ulinunua kiti, so long as hiyo kiti inatumika, utakuwa kiani interest.
Amen. Amen.
Hapo haukusikia. Kama umetumika kununua pulpit, na Mungu niambia sasa, nimehubiria hata sijaiombea. Ikihubiriwa ile Mungu mtu akiokoka moja interest,
Amen.
mtu akipona moja interest, mtu akibarikiwa inakuja kwako.
Amen. Amen.
Wewe hujui siri. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mtu anasema mimi niko na ahadi na Mungu. Hebu nisomee Isaya 50 verse 4 and 5. Hebu angalia hapo. Psalms 50 4 and 5. Nitafutiwa watu wako na maagano na mimi. Yaani Mungu hao ndio anataka. Ndio wewe ni wa kanisa hii. Ndio umekuja ukombozi, uko na maagano na Mungu. Haleluya. Inasema nini?
Isaiah 50.5. Nĩareta matu mairũ
Mungu anaita mbingu.
ma kũrĩa igũrũ na ageta thĩ onayo nĩguo acirithie kĩrĩndĩ gĩake. Ũnganiai arĩa tũrĩ ũiguano nao
Kusanyeni wale tunasikizana nao, washirika wangu.
moke harĩ niĩ, acio magĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na
Hawa kona ahadi na mimi.
Na kĩgongona.
Kwa madhabahu wako na covenant na mimi. Endelea.
Verse 6. Narĩo igũrũ nĩrĩanĩrĩre ũthingu wake.
Nayo mbingu itangaze ukuu wake. Haleluya.
Amen.
Ikitangaza ukuu, mambo inaanza kushuka.
Amu Ngai we mwene nĩwe mũtua cira.
Mungu ndiyo jaji, pigia Yesu makofi, fikisha.
Amen.
Yaani ukiwa na maagano na Mungu hauwezi ukakufa kabla miaka yako. Ukiwa na maagano na Mungu hauwezi ukagonjeka. Ukiwa na maagano na Mungu hauwezi ukaibiwa. Juzi tulisoma Isaya 42:22, hao ni watu wamefungwa. Maagano imefungwa. Nyota zimefungwa. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa na maagano na Mungu hauwezi ukafungwa. Watakufunga aje? Ngoja. Mama aliyejengea Elisha nyumba, wakati mtoto yule aliombewa akapata, alikufa, alikimbia kwa Elisha, mtoto alirudi au hakurudi? Maana alikuwa na maagano na huyu mtu wa Mungu, na alikuwa na maagano na Mungu, nimejengea mtu wako nyumba hapa, unilinde. Hakuna kitu ingekufa. Mtoto alikufa akafufuka. Wale hawakujenga wao walikufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe ukiwa na covenant na Mungu, hakuna kitu kitakachokuwa kitafufuka.
Amen.
Afya itafufuka, biashara itafufuka, kazi itafufuka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu, naomba nielewe mafundisho ya leo na nipate kuwa na maagano na wewe, ndiyo kipawa yangu ikafunguliwe.
Bwana Yesu, naomba nielewe mafundisho ya leo na nipate kuwa na maagano na wewe, ndiyo kipawa yangu ikafunguliwe.
Haleluya.
Amen.
Yaani aliondoa ile kitu imeandikiwa, akaondoa mateso imeandikiwa, akaondoa laana imeandikiwa, akaondoa maskini umeandikiwa, akaondoa magonjwa na akaipigilia msalabani.
Amen.
Hata kifo haina nguvu, aliondoa. Sema wewe shetani, kifo alikuwa ameweka juu yangu kimeondolewa, kimeondolewa.
Wewe shetani, kifo ulikuwa umeweka juu yangu kimeondolewa.
Unajua kuna watu wamelaniwa laana ya sheria. Usitajirike, ukienda kutajirika unagonjeka. Tunaelewana? Irumi cia watho, warumwo ndũkagĩe mbia, mbia iyũkaga ũkarwara. Warumwo ndũkagĩe mũciĩ, wathiĩ kũgĩa mũciĩ mnapitana, mnatusiana, anaenda kimoja. Warumwo ndũkagĩe ciana itigagũteithie, basi akinya gũgũteithia either wao ũkaumĩria kana ciana ikaumĩria, sema sio mimi.
Sio mimi.
Icio nĩ irumi. Warumwo ndũkagĩe gĩkĩ na gĩkĩ, no kĩrumi woka kwĩ ndungata ya Ngai. Rubeni alikuwa amelaaniwa na babake, na wakati na akaambiwa, aliambiwaje? Genesis 49 is it 3? Hebu soma Genesis 49:3. Mimi niko hapa kama kuhani wa Mungu. Mimi niko hapa nikufungue. Mimi niko hapa nifungue maisha yako. Mimi niko hapa nifungue kazi yako. Mimi niko hapa nifungue ndoa yako. Mimi niko hapa nifungue jamii yako. Niko hapa nikufungue.
Amen. Atĩrĩrĩ, Rubeni, we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa. Gũkĩra nĩũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya wa gwathana, no rĩrĩ, wagagĩte o ta maĩ, na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ, nĩ ũndũ nĩwahaicire ũrĩrĩ wa thoguo.
Nĩguo. Yaani mzee akalaani mtoto wake wa kwanza na akajua. Enda Deuteronomy 33:6 tuone kama alibarikiwa. Wewe Mungu ako na power, sema power. Na mimi nikiwa kuhani wa Mungu nikikubariki ni lazima ubarikiwe. Na ile kitu natakiwa ujue, kama uko na laana unakuja unaniambia mchungaji nililaaniwa, na mimi nitakufungua. Maana na wewe Mungu haondoangi laana kama hujajua na kama hujaamini. Mambo ngapi? Kama Mungu hujui kitu, Mungu hataondoa. Kama anaona uelewi, hana shida na wewe. Inasema nini?
Ruben Arekwo atũũre
Ruben aachwe aishi Na ndagakue andũ make maingĩ.
na ndagakue. Na rĩrĩ, andũ ake maroingĩha.
Nginya. Yaani unaona alialiwa na baba, naye mtumishi wa Mungu akambariki, na Rubeni akafanya nini? Akabarikiwa. Na leo hata kama umebariki, umelaaniwa na uka, hata kama umelaaniwa na shosho, hata kama umelaaniwa na inilo, hata kama umelaaniwa na inilao, hata kama umelaaniwa na ineneme, leo nitakubariki.
Amen.
Nitabariki jasho yako.
Amen.
Nitabariki maisha yako. Nitabariki kazi yako.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Kipawa ikiwa imefungwa unaishi na uchungu, lakini ikifunguliwa una tamu. Nisomee Judges 11:6 and 7. Judges 11:6 and 7. Unajua kipawa ikifungwa unakuwa confused. Kama ulikuwa mwanabiashara hujui ufanye biashara. Kama ulikuwa ufanye kazi fulani hujui. Na nikikwambia namna hiyo, I was a victim. This day hata nikiamka asubuhi nikifanya kitu naona kinafanyika na kinafanya. Na zamani hata ningeamka kwanza nilikuwa nalala mpaka saa 5. Unajua shetani analetanga usingizi wakati watu wanafanya kazi. Haleluya. Am I talking to somebody? Shetani usiku haulali, lakini usubuhi ndiye analetanga usingizi. Na ukiona unalala mchana ujue hiyo ni pepo. Mchana ni ya kufanya kazi. Hapo huwezi amini. Maana wewe ni mmoja lakini nitakufungua. Sema haleluya.
Hallelujah.
Huwezi amini hapo maana wewe mchana unatwanga usingizi na unalala na unang'orota. Hivi tu saa hiyo ni mchana. Hiyo ni makosa kubwa. Kulala ni usiku. Mchana ni kuchapa kazi. Haleluya.
Amen.
Soma.
Nao magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, ũka ũtuĩke mũnene witũ, nĩgetha tũkahũrane na ciana cia Amoni.
Niguo.
Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathũrire mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba?
Atĩa?
Na rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩagĩtũma mũũke kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanyarirĩka? Nao athuri acio a Gileadi magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte tũgũcokerere, nĩgetha ũtwarane na ithuĩ tũkahũrane na ciana cia Amoni, na nĩwe ũgũtuĩka mũnene witũ wa gwathaga andũ othe arĩa matũũraga Gileadi. Nake Jefitha agĩkĩũria athuri acio a Gileadi atĩrĩ, kũngĩkorwo nĩmũkũnjokia kwanyu nĩguo tũkahũrane na ciana cia Amoni, onake Jehova acirekererie acineane moko-inĩ makwa-rĩ, nĩngũtuĩka mũnene wanyu. Nĩngũtuĩka mũnene wanyu. Nao athuri acio a Gileadi magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, Jehova nĩwe mũira thĩinĩ witũ nawe. Ti-itherũ o ta ũguo ugĩte-rĩ, noguo tũgwĩka.
Kinyao. Unaona, alikuwa amekataliwa na alikuwa amejikataa, na hao ndio alienda kutafuta. Saa hiyo kipawa ilikuwa imeanza kufanya kazi. Wakati kilikuwa kipawa kifanyi kazi, alifukuzwa. Ukiona ukifukuzwa, kipawa yako inafanya kazi na mwingine. Ukiona umefukuzwa, wanatumia maisha yako, wanatumia nyota yako, lakini wakigundua, sema kugundua, nyota yako imeanza kufanya kazi, watakukujia na watakuja kwa kunyenyekea.
Amen. Amen.
Nasema leo nikikuombea na nifungue kipawa yako, waliokukataa watakutafuta, waliokukataa watakutafuta, na watakukumbuka na watakufuata, na utakuwa mkuu wao, utakuwa mkubwa yao.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama walikutusi, wanaweza kuwa walikutusi matusi mbaya. Unajua kuna matusi ingine unaambia kwa ati mbele ya kwetu ati una mbele wala nyuma, kwani unaendanga aje? Yaani hiyo ni matusi mbaya.
Ati Mungu nako ana mbele ana nyuma. Sema niko na mbele. Mungu ako mbele yangu. Sema na mimi niko nyuma yake. Na mimi ninaamini